Ndugu waandishi wa habari, habari za saizi. Kwa jina naitwa Huruma Richard Msigala, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mgombea wa ngazi ya udiwani katika kata ya Boma katika mji wa Mafinga au jimbo la Mafinga mchi. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo hii hapa ili niweze kuwaeleza mambo kadhaa ambayo yamenikuta kama mgombea wa kiti cha udiwani katika kata hii ya Boma. Mimi ni mgombea ambaye nilichukua fomu yangu ya ugombea kama mnavyoona waandishi wa habari siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi kata ya Boma. Baada ya hapo nilichukua jukumu langu lote kwa ajili ya kuijaza fomu hii. Tarehe 14 nilimaliza zoezi langu lote la kutafuta wadhamini, na ilipofika tarehe 18 kwa mujibu wa mwongozo wa Tume ya Uchaguzi nilikwenda kumalizia shughuli zangu mbele ya hakimu wa mahakama ya mwanzo. Ilipofika tarehe 23 kwa mujibu wa kanuni hizi hizi pia ilikuwa ni lazima turudi kwa msimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya uhakiki wa hizi fomu. Iwapo kama kuna sehemu yoyote imekosewa basi niweze kuirekebisha. Nilifanya hivyo siku ya tarehe 23, tarehe 24 tukapumzika, tarehe 25 ilikuwa ni siku ya uteuzi. Nilikwenda nikairudisha fomu yangu. Niliporudisha fomu yangu hii, msimamizi wa uchaguzi aliniletea barua ya kuniteua. Nikateuliwa, na hata nyinyi waandishi wa habari mtaiona fomu yangu hii ukurasa wa 7 ya uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi kama inavyoonyesha hapa, aliniteua kuwa ni mgombea halali wa kata ya Boma. Lakini masikitiko yangu, ilipofika saa 1:30 usiku, msimamizi wa uchaguzi nje ya miongozo hii nikapigiwa simu kwamba kuna pingamizi nimewekewa na mgombea mwenzangu Kisoma Julius Paul. Nilimhoji msimamizi wa uchaguzi nikamwambia mbona tuko nje ya wakati, kwa sababu kwa kawaida na kwa mujibu wa kanuni hizi pingamizi linatakiwa liwekwe mwisho saa 10. Nje ya hapo nikamhoji kwa nini amenipigia saa 1:30 ambayo ni nje ya kanuni, akawa hana majibu ya kuridhisha. Basi nikaletewa hizo barua za pingamizi, mapingamizi ambayo nilikuwa nimewekewa na Bwana Julius Kisoma. Hizo barua zipo hapa za mapingamizi hayo. Nikaona yeye amenipinga, ananiwekea pingamizi kwamba sikuwasilisha tamko la kisheria. Sasa kwa mujibu wa kanuni hizi, tamko la kisheria ni muhuri wa mahakama pamoja na sahihi ya hakimu. Na tamko hili linatamkwa vipi? Linatamkwa mbele yangu mimi, mbele ya hakimu, nikiwa pale na hakimu. Na hakimu alifanya hivyo, na ushahidi wenyewe upo kupitia fomu hii ya uteuzi. Ndugu waandishi wa habari, labda kwa watu wasiojua hilo tamko la kisheria linatakiwa liwaje, naomba waandishi wa habari mpige picha na ile eneo mlione. Pingamizi langu linaniambia sijawasilisha tamko la kisheria. Tamko la kisheria ni hili hapa, ambalo nilisign mbele ya hakimu ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 2020. Niliwasilisha pingamizi hilo, nikawasilisha majibu yangu ya pingamizi hilo, nikasema hilo kwa mujibu wa kanuni zetu hakuna kipengele ambacho nimekikwepa, na nikajibu.
Siku ya tarehe 27 nikaletewa barua za kuondolewa katika kugombea. Nilipoletewa barua hii, ilinibidi niandike rufaa yangu kwa kupinga. Kwanza ilikuwa nimpinge, nilikuwa napinga kuteuliwa kwa Kisoma kuwa mgombea, kwa sababu katika mapingamizi pia hata mimi nilikuwa nimemwekea pingamizi. Ndugu waandishi wa habari, pingamizi langu la Kisoma kuja kwangu nimelielezea vizuri kwamba ni sikuwasilisha tamko la kisheria, nimewaonesheni pale mfano. Lakini labda watu mtataka kujua mimi pingamizi gani nilimwekea Kisoma. Na ndio maana awali nimesema kwamba Kisoma yawezekana pingamizi hili aliandikiwa na msimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ninafahamu Kisoma hajui kusoma na kuandika. Na mimi niliomba kwamba tukae mimi na Kisoma anithibitishie mbele yangu kwamba anajua kusoma na kuandika. Na Kisoma mimi kwangu si mgeni. Kisoma nimefanya naye kazi, mimi kama yeye akiwa makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, ninajua kwamba hajui kusoma na kuandika. Lakini pili, ninajua alikuwa mwanachama wetu wa Chadema. Tunajua alikuwa hajui kusoma na kuandika. Sasa lini kajua kusoma na kuandika? Ilikuwa inatakiwa tu mimi approve mbele yangu, athibitishe kwamba anajua kusoma na kuandika. Lakini msimamizi wa uchaguzi kamwandikia tu barua kwamba anajua kusoma na kuandika bila kunithibitishia mbele yangu. Sikujibiwa ipasavyo kutokana na mapingamizi ambayo mimi nilikuwa nimemwekea Kisoma. Lakini cha ajabu nikakuta kwamba mimi pingamizi langu limetupiliwa mbali, lakini pingamizi la Kisoma ambaye hata kwa mujibu wa sheria hizi halikutekelezwa. Julius Kisoma ikaonekana kwamba pingamizi lake limeshinda, pingamizi langu mimi limepingwa. Na mimi kutokana na pingamizi ambayo nilikuwa nimemwekea Julius Kisoma, ilikuwa ni lazima tukutane mimi uso kwa uso na bwana Kisoma ili athibitishe kwa yale mapingamizi ambayo mimi nimemwekea. Na haikufanyika hivyo. Matokeo yake ya msimamizi wa uchaguzi, yeye ndio aliyemwandikia Kisoma kwamba pingamizi lake limeshinda, na yeye Kisoma hakuandika yeye pingamizi hili, ina maana aliandikiwa na msimamizi wa uchaguzi. Hilo ni kitu ambacho cha ajabu sana. Lakini baada ya kuondolewa hivyo, mimi ilibidi sasa nikate rufaa. Nilikata rufaa Tume ya Uchaguzi, na ninaomba waandishi wa habari muangalie. Kwa mujibu wa kanuni hizi inasema ukate rufaa ndani ya masaa 24. Na mimi walidelay siku ya tarehe 27, mimi barua ya matokeo haya nimeweza kuletewa tarehe 28 kwamba umeondolewa kuwa mgombea wa kiti cha udiwani katika kata ya Boma. Wakanipa fomu ya rufaa siku ya tarehe 28, ilikuwa saa 10, nikaichukua. Sasa waandishi wa habari, naomba hapa sasa tuwekane sawa, kwa sababu barua zinajichanganya za tume, na mimi naomba niwaonyeshe kabisa. Hii ni barua yangu hapa inaonyesha hii ndio rufaa yangu hii. Niliandika rufaa ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020, na muda ilikuwa ni saa 10 ndio nilikuwa naiandika ilani yangu. Kutoka tarehe 28 mpaka tarehe 29 kwenda kuwasilisha rufaa yangu pale tume ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 8 saa. Tena hii sijaandika mimi, bahati nzuri kwamba kuna muhuri huu hapa. Huu muhuri unaonekana waandishi wa habari. Huu ni muhuri wa tume. Waliandika wenyewe, tena aliandika mkurugenzi Saada Suleiman Mkuya, akasaini hapo, akaandika na muda ambao ulijaza ni saa 5 na dakika 17 asubuhi. Sasa waandishi wa habari, tuangalie hesabu hapo zinakaeje kutoka tarehe 28 saa 10 mpaka tarehe 29 saa 5 na dakika, masaa 24 imeshapita. Hapo ni masuala ya kujiuliza hapo, kwa sababu nataka niwapeni majibu sasa ya tume ambayo na mimi yamenishangaza. Haya ndio majibu ya tume ambayo nimeyapata kutoka tume. Sasa angalia, huu ni muhuri wa tume na hii hapa ni muhuri wa tume na haya ndio majibu ya tume. Sasa naomba nisome majibu ya tume. Rufaa yako dhidi ya Kisoma Julius Paulo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha tarehe 10 Septemba 2020 au 2020 iliyopita ilipitia na kujadili rufaa yako kwa mujibu wa maelezo na vielelezo ulivyoambatanisha. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekataa rufaa yako kwa sababu ifuatayo. Naomba tusikilizane hapo, ifuatayo. Rufaa imewasilishwa nje ya muda kinyume Na kanuni ya 29(1) ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2020. Amemaliza mtu wa tume. Nakala kampelekea Kisoma na nini, nakala nyingine nimeipata mimi. Sasa ndugu waandishi wa habari, naomba turudi nyuma kama niliposema. Nilisema barua hii niliwasilisha kwa mkurugenzi siku ya tarehe 29 saa 5 na dakika, ameandika mkurugenzi, na dakika 17 asubuhi. Hesabu hapa zinakaeje napoambiwa kwamba nimewasilisha rufaa yangu nje ya muda? Masikitiko yangu makubwa ni hayo, lakini pia niwape pole wakazi wote wa kata yangu pendwa ya Boma, ambao wao lengo lao kuu juu ya uchaguzi huu wa 2020 ilikuwa ni kufanya uchaguzi na kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka. Bahati mbaya au kwa kusudi au kwa kusudia, tume ya uchaguzi imeniengua, inataka Bwana Julius Kisoma apite bila kupingwa. Na ndio maana ninasema ninawapa pole sana wakazi wa kata ya Boma, wapiga kura wote ninawapa pole sana, kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa unategemewa kwamba kuwe kuna ushindani, kuwe kuna sanduku la kura, watu tuchaguliwe kwa hoja zetu, tutawafanyia nini wakazi wa kata ya Boma. Baada ya kusema haya, niwashukuru ndugu waandishi wa habari, lakini pia niombe tume ya uchaguzi. Ni kweli tumechelewa, sasa hivi ni mwezi mzima umekwisha pita, hatujapata fursa ya kuweza labda kuzunguka na kuweza kupiga kampeni kwa wapiga kura wetu. Ni kwa sababu ya mapingamizi haya ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini nikajua tume ingeweza kutumia hekima ikaturudisha wagombea kwenye kata yetu, tuko wagombea wawili, twende tukashindane kwa kura, lakini si vinginevyo. Nirudie tena kusema wakazi wa kata ya Boma na wapeni pole sana, lakini ninajua muda bado upo. Tume ninawaomba mtumie hekima kwenye uchaguzi huu, mturudishe tuingie kwenye sanduku la kura, tuwape haki yao wakazi wa kata ya Boma wachague kiongozi wanayemtaka. Asanteni kwa kunisikiliza.